Hili ni jarida la wikendi.
Popote ulipo kote duniani, asante sana kwa kuchagua kutazama Jarida la Wikendi kwa uchambuzi wa kina kuhusu habari kuu wiki hii, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV kote nchini Kenya na Azam TV nchini Tanzania. Mimi ni Jamila Mohamed nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Kutoka Washington DC, Marekani, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA, mimi ni Kenneth Bwire. Jarida la wikendi tunaangazia nchi za Africa Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania kuwa wenyeji wa mashindano ya soka kombe la bara Africa mwaka 2027.
Na mimi ni Goodluck Paul wa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1976 nchi za Africa Mashariki zinapata nafasi ya kuandaa mashindano bora kabisa ya mataifa ya Africa, yani AFCON. Na uamuzi huu ambao umetangazwa hivi karibuni umepokelewa kwa msisimko mkubwa, lakini kibarua kinasalia kwenye maandalizi. Tuungane sasa na Michael Kinyi wa Citizen TV Kenya katika taarifa yake hii ambayo inaangazia uamuzi huu muhimu.
Siku ya Jumatano mwezi Septemba mwaka 2023, shirikisho la kandanda barani Africa CAF lilitoa uamuzi. Muungano wa mataifa ya Africa Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda ulipewa nafasi ya kuandaa mashindano ya kombe la mataifa bora barani Africa AFCON mwaka wa 2027. Uamuzi huo ulifanyika kwa njia ya kura iliyopigwa na kamati kuu ya shirikisho la CAF.
Kenya, Uganda, and Tanzania. Can we clap hands for them, please? Let's clap hands for them.
Nchi za Tanzania, Kenya na Uganda ziliungana chini ya ombi lililojulikana kama Pamoja, ambalo lilipata msukumo kutoka marais wa nchi zote tatu, Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania na William Ruto wa Kenya.
Tuambie Watanzania wote, Waganda wote, Wakenya wote, sasa ni wakati wetu. Tujipange, tufanye maandalizi ya ukweli, maandalizi thabiti ili kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa ya mafanikio zaidi kuliko AFCON yoyote ile.
Muungano huo una miaka 4 kufanya ujenzi wa viwanja na kukarabati viwanja vilivyowasilishwa kwenye ombi lao.
Sisi tunarudi nyumbani, tutahakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba yote yale matarajio ya wenzetu yanatimizwa, lakini na matarajio yetu pia yanatimizwa.
Nchini Tanzania, viwanja vitakavyotumika ni pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa mjini Dar es Salaam na viwanja viwili ambavyo vinajengwa mjini Arusha na mjini Dodoma. Nchi ya Uganda inafanya ukarabati wa uwanja wa Namboole mjini Kampala na itajenga viwanja mbili mpya mjini Lira na vile vile mjini Hoima. Waziri wa michezo nchini Kenya, Ababu Namwamba, ametangaza wiki hii ya kwamba viwanja vya Nyayo, Kasarani na Kip Keino vitafungwa kuanzia mwezi Novemba ili kufanyiwa ukarabati wa kisasa. Uwanja mpya wa Talanta mjini Nairobi pia utaanza kujengwa mwezi Novemba.
It's about time.
Muda sahihi umefika. Tumekutana na wawekezaji makini na tuko tayari. Tumerekebisha Kasarani, Nyayo na Kipchoge Stadium.
Bado haijabainika ni nani ataandaa sherehe ya ufunguzi na pia sherehe ya fainali. Shirikisho la CAF mwanzo linataka kuona viwanja kati ya 6 na 9 zimekamilika. Kwa sasa viwanja ni 10, 3 nchini Uganda, 3 nchini Tanzania na 4 nchini Kenya.
We believe that we will sit down.
Tutakaa chini, tutaangalia uwezo wa kila mji na mwishowe wa siku hili ni tukio la CAF na wao wanafanya uamuzi.
So CAF makes the final call.
Na nataka niseme tu kwamba hawatasikitika, watafurahi kwa sababu tuna hakika tutajitayarisha vizuri na tutaheshimisha CAF.
Shirikisho la CAF limesisitiza ya kwamba uwanja utakaoandaa mechi ya ufunguzi na fainali lazima uwe karibu na uwanja wa ndege, karibu na hospitali ya kisasa na pia hoteli za kifahari. Mara ya mwisho Africa Mashariki iliandaa mashindano haya ilikuwa mwaka wa 1976 nchini Ethiopia.
Asante Michael Kinyi, ripoti ambayo kwa kweli inaelezea yote kwa muhtasari. Niwakaribishe sasa wageni wetu kuangazia kandanda Africa na heshima kwa Africa Mashariki kuwa mwenyeji wa vipaji na wageni pamoja na wapenzi na magwiji wa soka Africa. Katika studio za Azam TV Dar es Salaam ni mchambuzi wa soka wa miaka mingi kote Africa na duniani, Dr. Liki Abdalla. Katika studio za Citizen TV nchini Kenya yupo Ambrose Rachier, wakili mtaalam na pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Kwa sasa ni mwenyekiti wa klabu maarufu Gor Mahia. Karibu wageni wetu.
Asante, asante, asante.
Naam, na sasa tuanze hapa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Dr. Liki, unadhani mataifa haya ya Africa Mashariki, mataifa haya matatu yako tayari kiasi gani kuandaa michuano hii mikubwa zaidi barani Africa?
Kwa sasa ni mapema kwa kweli, kwa sababu hatuko bado katika hicho kiwango, na ndio maana unaona kawaida mwenyeji anakuwa anapewa muda wa kutosha. Hapa tunazungumza habari ya miaka 3 mbele, ndio sababu wanachaguliwa wenyeji mapema ili kutoa nafasi. Lakini vile vile kinachotupa nguvu ni kwamba hawawezi kukuchagua bila kuona kwamba una mambo ya msingi kwamba yapo kwako. Yaani ni kama ile hadithi ya mtu anakuambia kwamba mimi nitajenga nyumba, wakati wewe umemkuta hayupo hata kwenye nyumba yoyote, yuko mtoni, alafu anasema nitajenga nyumba, huwezi kumwamini. Ila ukimkuta mtu kakaa kwenye nyumba utasema ah, huyu kweli akisema anaweza kujenga nyumba kweli. Sasa na wanapochagua, unajua labda kwa faida ya watizamaji wetu vile vile waelewe wanafikiaje kwenye mambo ya namna hiyo.
Ndio.
Unajua kunakuwa na maombi kunakuwa na maombi, watu wanapeleka, ni ushindani kwa watazamaji wetu waelewe kwamba hili ni jambo ambalo nchi nyingi wanataka ili jambo liwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mnashindana, lakini ushindani wenyewe ni kwa kupeleka maelezo kwamba umejiandaa kiasi gani. Kwa hiyo inabidi lazima yaende makabrasha ya kuonyesha. Sasa wale wanaangalia yale makabrasha ndio wanasema ah, hawa wana uwezo wa kufika pale, hebu tuwape. Kwa hiyo tayari tumeshajieleza. Kwa hiyo tuna maneno mengi tuliyoweka mle ndani ambayo ndio hadithi ile ya Uswahilini ya kusema nilimtuma mshenga akapeleke maneno kule kwa ajili ya uchumba. Kwa hiyo na sisi ndio hiyo.
Ndio, ndio.
Sasa itafata hiyo hadithi ya baadaye ya kuona je, kweli tunacho hicho, tumefikisha hayo maneno tuliyosema tunaweza.
Ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo bado haijathibitishwa kwamba tumepewa tu nafasi tuanze kufanya maandalizi, maanake baadaye watakuja tena kuangalia.
Naam. Oh, watakuja ndugu zangu wa Kenya, hawawezi kusahau kwa sababu ni juzi juzi tu mwaka 96 wao walikuwa wamepewa hii nafasi Kenya peke yao, walikuwa wao ni wenyeji wa fainali za mwaka 96. Lakini ndio hivyo, kwa kuonekana kwamba hawapo, zikatolewa, wakanyang'anywa, wakaenda kwingine.
Wakanyang'anywa ile nafasi. Sawa sawa daktari. Ambrose, hebu tuambie, kwa michuano kadhaa iliyopita tumeona nchi moja moja mara nyingi ndio inaandaa michuano hii. Imeshatokea mara kadhaa labda nchi mbili, lakini sasa tunaona nchi tatu zinapewa nafasi hii. Ugumu utakuwa wapi na vipi tutakavyoweza kukabiliana na ugumu huo?
Hili ni jambo ambalo limetendeka nafikiri mara moja kulingana na World Cup, nafikiri imepewa Mexico, Canada na Amerika. Kwa hivyo ni mpango ambayo tumeshuhudia mahali ijapokuwa haijatendeka. Changamoto ambayo utakuwa naye kama nchi tatu, kwanza ni kuelewana jinsi ya kuendeleza shughuli ya viwanja kama pahali pa kucheza mpira. Pia tutakuwa na changamoto ya kuwa na hoteli tayari imetajwa hapo. Ya kwanza lazima jiji ambalo inakuwa host lazima iwe karibu, iwe na facility ya airport. Tuseme kwa mfano tungekuwa tunataka kutumia Nakuru, sasa unaonekana kama haiwezekani. Pili, hospitali wanasema inatakikana. Tatu ni barabara. Kwa hivyo changamoto ikiwa mwaka huu ni mwaka wa 23 na yafaa tuandae michuano hii kama miaka 4 ijayo. Je, tutaweza kukamilisha matayarisho yetu kama kujenga viwanja vya kutosha, kujenga ikiwa kuna barabara, ikiwa ni hoteli, ikiwa ni tuseme mahitaji yale matakwa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa changamoto kwanza kama nchi moja. Sasa ikiwa ni nchi tatu wanajaribu kushirikiana, hapo pia uwasiliano, mikutano na pengine uende ukawa ya kwamba Nchi tofauti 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 ina msimamo tofauti tofauti. Hayo ndio mimi naona kama changamoto, na kuna moja ambayo changamoto moja umetaja hapo ya kwamba hata wakati tulipewa nafasi hii kama nchi
Bwana Rachier, swali hilo kabisa nilikuwa nataka nikuulize. Tulipewa nafasi kama Kenya lakini tukashindwa kuandaa mchuano huo. Je, mara hii unafikiri sasa tuna ile wakizungu wanasema goodwill kwamba kutoka pande zote ikiwemo serikali ya kuweza kuandaa mchuano huu, kwa sababu mara mbili tulipewa nafasi lakini tulishindwa?
Nikisikia kutoka kwa waziri ambayo anashughulikia mambo ya kandanda, ni kama ana hakika ya kwamba wakati huu tutafaulu. Pengine yale makosa ambayo tumekuwa tumefanya hapo mbeleni, tumeelimika na huenda ukawa tunaweza kutafuta kupata suluhu ili tuwe tayari mbele ya nafasi, yaani mbele ya siku ambazo zimewekwa.
Tutarudi kwako Dr. Ambrose. Dr. Liki, kwa unajua umeeleza kwamba lazima mwenyeji aonyeshe nia na kusisimuka. Kwa kuzingatia namna timu za Africa Mashariki zimehangaika kwa miaka mingi kucheza fainali za mabingwa wa soka Africa, tutakuwa tayari mwaka 2027 kusumbuana na timu kama Senegal, Cameroon, Ivory Coast, Ghana, Misri na mababe wa Africa ifikapo wakati huo, ama bado safari ipo na kazi ndefu?
Bwire ananifurahisha maanake huku Uswahilini tunasema ulikuwa ndama wakati yalipotokea haya mambo. Watazamaji wengi labda hawana habari kwamba Uganda wameshacheza fainali.
Ndio.
Fainali mechi ya mwisho kikombe uwanjani, Uganda wameshacheza. Tukawa tumefungwa na Ghana. Hapo sasa usishangae na mimi ninakuwa Mganda kwa sababu Africa Mashariki tulikuwa. Kwa hiyo tukafungwa na Ghana goli 2-0 mechi ya mwisho. Kwa hiyo Uganda tayari rekodi nzuri ipo. Na hawa watu waliozoea kufuatilia ili kombe wanawaona Waganda wamekuwepo mara nyingi. Bahati nzuri vile vile Zambia ametufundisha hapa karibuni kwamba linawezekana, pamoja kwamba wako ambao vikosi vyao vimeshehena au vimejaza wachezaji kutoka katika ligi kubwa kubwa maarufu za Ulaya, bado kuna ambao kwa kujituma zaidi, kuongeza ari zaidi, wameweza kubeba kombe Zambia kama utakumbuka. Je, sasa sisi wa Africa Mashariki tunaweza? Ili kuweza kujua kama unaweza au huwezi, la kwanza kabisa ni matayarisho. Je, una matayarisho? Kwa hiyo nafikiri hilo ndo la kwanza ambalo litatupeleka, ingawaji sio muhimu sana timu yako kufika fainali au kubeba nini. Uandaaji tu peke yake ni heshima na tafrija kubwa sana kwa jamii kuliko hata matokeo yale ya mbele.
Ndio. Kabisa kabisa Dr. Liki, na bila shaka Wanaafrika Mashariki msisimko ama kilele cha furaha yao ingekuwa ni kuona timu zao hizi zikifika mbali zaidi ama zikifanya vizuri zaidi katika michuano hii, au pengine hata mojawapo kuchukua kikombe, sio Kenneth pamoja na Jamila?
Ndio ile kuwa furaha kubwa zaidi, na unajua ndipo hivyo viwanja vijae, lazima wachezaji pia waonyeshe nia ya kuvutia sisi watazamaji na waandishi tuyaangalie good luck, kwa sababu wasiposisimua ile sakafu na mawavu ikaonyesha kwamba inacheka tunavyosema, inakuwa vigumu. Ndio maana vipaji vinahitajika.
Tuna muda wa miaka 4 sasa kuhakikisha hiyo ndoto inatimia.
Kabisa kabisa.
Kenneth na Goodluck. Mtazamaji, tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi. Tunaangazia dimba la AFCON mwaka 2027 ambalo litaandaliwa na Kenya, Tanzania na Uganda. Wageni wetu ni Dr. Liki akiwa Tanzania na Ambrose Rachier akiwa Nairobi. Nahodha ni Kenneth Bwire katika studio za Sauti ya Amerika VOA Washington DC, Goodluck Paul katika studio za Azam TV Tanzania. Mimi ni Jamila Mohamed nikiwa studio za Citizen TV Nairobi. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Unatazama jarida la wikendi kutoka ushirikiano wa Citizen TV kutoka Kenya, Azam TV kutoka Dar es Salaam na Sauti ya Amerika kutoka hapa Marekani. Watangazaji wako ni Goodluck Paul akiwa Azam TV na Jamila Muhammad akiwa studio zetu za Citizen. Wageni wetu ni Dr. Liki, mchambuzi wa soka, na Ambrose Rachier, mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia nchini Kenya. Jamila Muhammad amefanya utafiti wake kuhusu safari ya dimba la AFCON na sasa anaeleza zaidi.
Kweli kabisa Kenneth, kuna utafiti kidogo ambao tumefanya kuhusu dimba hilo, na ningependa kueleza kwamba dimba la kwanza la AFCON liliandaliwa mnamo mwaka 1957, mashindano ya kwanza yakiandaliwa timu tatu zikishiriki. Na wakati huo Africa Kusini ilipigwa marufuku kushiriki, kwani mataifa yaliyokuwepo wakati huo yalikuwa manne tu ambayo yalikuwa wanachama wa kwanza wa shirikisho la CAF, yani Misri, Sudan, Ethiopia na Africa Kusini. Lakini kama nilivyokuarifu, kwa sababu ya mfumo wa utawala wa ubaguzi wa rangi, Africa Kusini ilipigwa marufuku kushiriki. Misri ilishinda baada ya kucheza mechi mbili tu na kuishinda Sudan kwenye nusu fainali na Ethiopia kwenye fainali. Lakini kufikia mwaka 1962 mashindano ya tatu yakaandaliwa jijini Addis Ababa, Ethiopia, washiriki waliongezeka. Mara hii mataifa tisa yakihusishwa kwenye mechi za mchujo ili kutathmini mataifa manne yatakayoshiriki. Mabingwa watetezi Misri na waandalizi Ethiopia walijikatia tikiti za moja kwa moja, nazo Nigeria na Tunisia zikishiriki. Mara hii Ethiopia ikishinda. Lakini mnamo mwaka 1968 mashindano yalibadilika na yakawa na tofauti kidogo. Tofauti hii ni ipi? Timu 22 zilihusishwa kuingia kwenye mchujo na baadaye mataifa 8 yakishiriki kwenye dimba hilo. DRC ikishinda mwaka huo kwa kuilaza Ghana kwenye fainali. Lakini mambo yaliendelea hivyo hadi mwaka 1992 ambapo idadi ya mataifa yaliyoshiriki iliongezeka hadi 12. Timu hizo zikiwekwa kwenye makundi manne ya timu tatu, mwaka huo Ivory Coast ikishinda. Mnamo mwaka 1996 Africa Kusini ilikuwa mwenyeji wa mashindano kwa mara ya kwanza. Usisahau hii ilikuwa ni baada ya marufuku iliyowekwa dhidi ya taifa hilo kuondolewa. Africa Kusini ilikuwa imejiokoa kutoka kwa utawala wa ubaguzi wa rangi na timu ya taifa hilo maarufu kama Bafana Bafana ikashinda kwa mara ya kwanza. Lakini kuanzia mwaka huo mashindano haya yalifanyika kila baada ya miaka miwili na waliendelea hadi mwaka 2012 ambapo mashindano yaliyofuatia yalifanyika baada ya mwaka mmoja. Hii ilikuwa kuhakikisha kuwa AFCON na Kombe la Dunia haziandaliwi mwaka mmoja na kisha yakawa yanafanyika baada ya miaka miwili. Siku hizi timu 24 hushiriki mashindano hayo, waandalizi wakipokea tikiti ya moja kwa moja. Mashindano ya mwaka 2023 yataandaliwa Ivory Coast, lakini yatakuwa Januari mwaka ujao, na yale ya mwaka 2025 yakiandaliwa nchini Morocco. Kwa mara ya kwanza tumekuwa tukisema mashindano hayo yataandaliwa na mataifa matatu, yani Kenya, Tanzania na Uganda mwaka 2027. Usisahau kuwa Kenya imewahi kushiriki AFCON mara 6 na kuondolewa katika raundi ya kwanza. Tanzania ikishiriki mara 2 pia wakiondolewa raundi ya kwanza. Uganda nayo ikishiriki mara 7. Lakini mnamo mwaka 1978 kama tulivyoarifiwa na Dr. Liki, Uganda ilifika kwenye fainali ambapo ilishindwa na Ghana 2-0. Ndio hiyo safari ambayo inatusubiri kama Africa Mashariki kuhakikisha kwamba tumejikatia tikiti ndio kwa sababu ya kuwa wenyeji, lakini sasa safari ni kujiandaa na kisha kuhakikisha kwamba tuko tayari kupata matokeo mazuri katika mashindano hayo. Swali langu kwa Dr. Liki pengine ni mbali na viwanja, maeneo ya malazi pamoja na viwanja vya mazoezi vinavyopasa kupakana na viwanja vitakavyoandaliwa mechi, pia kuna swala hili nzima la usalama. Je, swala hili lina umuhimu gani katika maandalizi ya mchuano, Dr. Liki?
Mimi sina wasiwasi. Sisi kwa asili yetu Waswahili huku Africa Mashariki Tumekuwa watu wa amani zaidi na inajulikana na usalama ili katika, unajua kuna usalama wa nchi kwa ujumla na kuna usalama wa miji ambapo haya mambo yanatokea, lakini usisahau Jamila kwamba kule Uingereza pia kombe la dunia liliibiwa. Kwa hiyo kama ni Uingereza, ule usalama wa wiziwizi na udokozi ni mgumu, ule haukwepeki, umenielewa? Lakini usalama tu kwa ujumla kama nchi, kwa hakika naweza kusema Tanzania, Kenya, Uganda tuko salama, wala hilo wasiwe na wasiwasi. Jamila, usalama wa kuogopa ni ule wa timu zetu tu, mama yangu. Tutafanya vipi? Tutafika mbali? Huo ndio usalama tunauogopa, manake tukifungwa mapema nyumbani hapalaliki huko, patazuka makofi magumi, watu hawajulikani hata yametokea wapi, ugomvi, baba kakasirika, kumbe timu imefungwa huko, mama hajui. Huo ndio usalama mbaya.
Sawa sawa daktari, na kama tulivyoona pia kuna swala la usalama, lakini jambo lingine ni swala la mashabiki ama wapenzi wa soka, jinsi walivyopokea uamuzi huu, kwa sababu tunafahamu kuna wachezaji wale 22 uwanjani, lakini Waswahili wanasema mashabiki ni wachezaji wa 12. Sasa kwa jinsi tulivyoona wana Africa Mashariki walivyopokea uamuzi huu, Ambrose, unadhani itatia ladha kiasi gani kwenye michuano hii?
Huwa mashabiki wanaitwa kwa lugha ya Kimombo the 12 man, yaani ni kusema ya kwamba ukiwa tuna wachezaji 11 kwenye uwanja, huwa kuna mchezaji wa 12 na hao ndio mashabiki.
Naam.
Wao huweka ladha sana, na mimi naweza kuhakikisha hayo kwa kuwa nimekuwa mwenyekiti wa Gor Mahia kama zaidi ya miaka 15, na tuko na mashabiki ambayo wanatutia motisha. Ndio sababu kati ya sababu ambayo unaona ya kwamba wakati huu tumeshinda ligi mara 20 hapa Kenya. Wale ambao wanatufuata wameshinda mara 12, maana hawana mashabiki.
Naam.
Sisemi ya kwamba mashabiki ndiyo hutusaidia kushinda, lakini wao wanatutia motisha, wanaongeza ladha, na huwa kuna hata wachezaji, ukizungumza na wachezaji watakuambia kwamba tafadhali uwalete mashabiki ili watushangilie.
Naam.
Tukisikia sauti yao pale inatuongeza nguvu ya kucheza, ya kuboresha mchezo, hata ya kufunga. Kwa hivyo yafaa sisi wenyewe kama wana Kenya, ikiwa tuna panga viwanja vya kuandalia, tuwaweke viwanja mahali ambapo tunajua mashabiki wetu wataingia kwa urahisi, tuseme kama Nairobi na sehemu nyingine kama Kisumu na Mombasa, kuna mashabiki sana wengi.
Ndio. Ndio.
Siseme ya kwamba tusipeleke, maana tunaweza hata kuwaomba wale wengine ambao huwa hawahudhurii, tunaweza kuwapatia, kuwaeleza
Naam.
Shikilia hapo Ambrose.
uzuri, pengine wamekuwa wamekosa tu mpira, kwa hivyo tuweke everywhere, lakini okay, sawa sawa, asante sana.
Shikilia hapo. Dr. Liki, Africa Mashariki tuna tabia ya kufukuza fukuza makocha.
Naam.
Lawama tunaelekeza kwa makocha. Uganda kwa mfano imemtimua Micho licha ya kwamba alisaidia timu hiyo the Uganda Cranes kufuzu fainali ya AFCON mwaka 2017 baada ya kiu cha miaka 17. Kenya ni kama desturi, atakwambia Ambrose kwamba wanatimua makocha, akifanya vibaya fukuzwa. Tanzania ndio hivyo. Kufikia wakati utakuwa tayari, tutakuwa sasa na makocha ambao tunawategemea miaka 4 wamejenga timu, ama tutafukuza tena akishindwa tu mechi ya kwanza?
Hili ni kosa kubwa sana ili Bwire unazungumza. Sijui ndugu yangu Ambrose pale na Gor Mahia yake. Manake kwanza mimi nikikwambia ni kwamba tunataka matokeo ya haraka sana bila kukumbuka kwamba matokeo yote mazuri huwa yanatokana na matayarisho. Sasa Ambrose, Gor Mahia yako mimi nilipokuwa mdogo ni timu nilikuwa naipenda sana, nikwambie timu ilikuwa maarufu nzuri. Sasa leo Gor Mahia naisikia kelele imebaki huko huko Nairobi. Timu imekuwa na kelele, imekuwa Simba na Yanga na Azam. Sasa timu zetu za Kenya zimekwenda wapi? Najiuliza mimi. Sasa hawa watoto wa kucheza Mwaka 27 watatoka wapi kama Gor Mahia na timu zako nyingine za kina Tusker sijui na Leopard yani sio wale wa zamani ndiko wanaojua Bwire. Sasa hebu nisaidie Bwire, na hapo tutafanya namna gani ya maneno haya? Kama ndugu zangu Kenya ndio tuna shughuli hivyo, acheni kugombana gombana huko, tengenezeni timu sasa. Manake Uganda sina wasiwasi, Uganda wamemuondoa yule ni kwa sababu imewauma kukosa nafasi hii, na mimi ninafikiri kwa kama ingekuwa bahati nzuri Uganda na sisi tusingekuwa kwenye kundi moja, kulikuwa na uwezekano kabisa mwaka huu tungeenda sisi wote wawili. Ingebidi lazima wote tungepita, ilikuwa nafasi ipo. Ila mimi hofu yangu kubwa ipo kwamba matayarisho haya tunayozungumza, mimi natamani nione Kenya inarudi vile wakati mimi nilivyokuwa ndama na wajua kina Kadenge. Unajua Kadenge, Ambrose, ukimsikia Kadenge tulivyokuwa wadogo tukisema Kadenge ana mpira manake ni hatari, kila mtu anataka Kadenge. Sasa yuko wapi Kadenge tena?
Kwa wewe Tanzania na kwa Tanzania na Uganda una wasiwasi nayo?
Au Paulo Umo?
Una wasiwasi na Kenya?
Mimi sina Tanzania na Uganda naamini tumeelekea pazuri. Wasiwasi wangu Kenya tu uko kwa Ambrose huko.
Sawa sawa. Haya.
Daktari Liki, kama unanisikia, kabla ya 2027 kuna 2025 kule Morocco na kuna hii ambayo inakuja Januari ambayo tayari timu zitakazoshiriki zinajulikana. Je, tunaweza kuweka juhudi gani kama Africa Mashariki kuhakikisha kwamba at least tuweze kuingia katika hiyo mwaka 2025 iwe kama pengine practice yetu ya mwaka 2027 ambapo tutakuwa wenyeji?
Kweli Jamila huyu sijui amecheza mpira alipokuwa mdogo hata sijui. Maana umepatia kabisa, umegonga msumari kwenye kichwa, wanasema you hit the nail in the head. Sasa kwanza niwakumbushe watazamaji wetu kwamba leo jioni saa 4 saa za Africa Mashariki, ujue kule Abidjan ndio tutajua timu ziko katika makundi gani. Kwa hiyo Watanzania ndio hasa tunangoja kwa hamu, kwa sababu tupo pale, tunarudi kwa mara ya tatu, hatujui. Sasa tunajaribu kuangalia tutakuwa tumewekwa kwenye kipanga gani, panga la kutupiga, panga gani au shoka gani tutakutana nalo huko. 25 hii ya Morocco, hii ndio nafikiri mwelekeo wetu ungekuwa mzuri zaidi kujitayarisha sasa, kama ulivyosema Jamila kwamba na Ambrose uko naye karibu, kwa hiyo himiza kwake kwamba sasa tutumie hii miaka miwili kugombea ili tuingie hiyo 25, ikiwezekana tuingie sisi wote watatu, ikiwezekana tuingie, kwa sababu 25 itakuwa ni matayarisho ya kushughuli kubwa gani tutakutana nayo mwaka 27.
Sawa sawa Dr. Liki, na tunakushukuru sana. Hapo tuna Africa Mashariki tuna vibarua vikubwa viwili. Kwanza kufanya maandalizi ya kutosha kwa maana ya kwamba kutumia fursa hii ambayo tumepewa kuandaa michuano hii, lakini pili kuziandaa vizuri timu zetu ili zifanye vizuri kwenye michuano hii. Kenneth pamoja na Jamila.
Good luck, umesema yote, maswala ni hayo mawili na yana umuhimu mkubwa. Muda tunao miaka 4, tutumie muda huo vizuri. Kenneth.
Unajua kubwaga wengine waliotafuta nafasi hii kama Senegal, Morocco, Botswana na wengine ni kazi, lakini tunayo sasa. Naambiwa Kenya KDF wanafanya hiyo kazi, Benjamin Mkapa kiwanja kitakuwa sawa na Mbole sawa. Kila laheri. Tunakamilisha jarida la wikendi. Asante Dr. Liki Abdalla na Ambrose Rachier kwa kukubali kushiriki mjadala wa leo. Asante kwa waelekezi wetu kwa kufanikisha kipindi. Nahodha wako amekuwa Jamila Muhammad kutoka studio za Citizen TV Nairobi, Kenya. Good luck Paul katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Kenneth Bwire katika studio za Sauti America VOA hapa Washington DC. Asante mtazamaji kwa muda wako. Uwe na weekend tulivu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa.
Wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.